Ndugu wanahabari, utekelezaji wa sera hii ya biashara unatarajiwa kuleta faida kubwa sana nchini katika taifa letu, ambao ni pamoja na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya biashara katika pato letu la taifa. Kama nilivyosema mwanzo, mchango wetu, lakini tunatarajia kwamba uweze kuongezeka kwa kiwango kikubwa. Lakini kuimarika kwa mazingira ya ufanyaji wa biashara nchini na kuvutia wawekezaji. Eneo hili ni kubwa. Kama nilivyosema ni kwamba siku za nyuma ni kwamba vijana wetu wengi sasa hivi tuna vijana wengi wanamaliza vyuo vikuu, ajira hakuna. Kwa hiyo sehemu pekee iliyokuwepo ni kwamba serikali sasa hivi inatoa ajira vya kutosha, lakini haiwezi kuajiri watu wote. Lakini upande wa uwekezaji katika upande wa viwanda utasaidia vijana wengi sana kupata ajira katika upande wa viwanda na maeneo mengine ya kibiashara. Kwa hiyo ni faida yake ambayo tunaona. Lakini kuimarika kwa mazingira kama ni uvutaji, uwekezaji, kuvutia uwekezaji, lakini kuongezeka kwa shughuli za biashara na ajira na kuongezeka kwa kipato cha wananchi. Kwa hiyo target yetu ni kwamba sera hii sasa iweze kuwapa fursa wananchi katika upatikanaji wa mitaji, kuvutia mazingira ya kibiashara. Lengo ni kwamba watu wetu kipato kiongezeka. Lakini kuimarika kwa uanzishaji wa viwanda unatokana na upatikanaji wa masoko ya uhakika na hivyo kuchochea jitihada za ujenzi wa uchumi wa viwanda. Na nakumbuka toka tulivyoapishwa hapa hivi karibuni, tunaenda jinsi gani kufikia viwanda, kuangalia changamoto zao na kuweza kutatua matatizo. Lengo kwamba swala la kuweka viwanda liwe kubwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira katika nchi yetu. Lakini kuwepo kwa ushindani huru na wa haki katika biashara na kumlinda mlaji. Kama nilivyosema mwanzo, mlaji ni jambo la msingi, lazima alindwe. Watu washindane, lakini mlaji lazima tumlinde. Eneo hili ni eneo la faida kubwa. Lakini upande mwingine, sheria na migongano na majukumu ya kitaasisi katika masuala ya kibiashara, kuimarika kwa miundombinu ya masoko na kibiashara. Kama nilivyosema, kwa wakati mwingine kuna migongano. Kwa hiyo lengo letu kama kushughulikia maeneo hayo, lakini kuimarika kwa masoko na vile kuimarika na kuongezeka kwa biashara ya nje. Lengo letu ni tu export zaidi. Mnafahamu kwamba tuki export market tutaweza kupata dola nyingi zaidi. Tuna changamoto kubwa sana za kiuchumi. Kwa hiyo tukiimarisha sera zetu, maana yake tunaenda mahala pazuri kama nchi, kama Rais Daktari Samia Suluhu Hassan malengo yake makubwa anavyokusudia. Na vile kuongezeka kwa ufanisi katika utendaji wa shughuli za kibiashara kupitia matumizi ya mifumo ya kibiashara. Kwa hiyo haya na miongoni mwa mengine mengi ambayo yatapatikana ni baadhi ya mambo yatapatikana kwa kiwango kikubwa katika sera hii mpya ya biashara. Ndugu wanahabari, naomba kutumia fursa hii kuwakaribisha ninyi wanahabari akiwa washiriki wote wa Tanzania kwamba siku ya tarehe 30 mwezi wa 7, mwezi Julai 2024 tunaenda kuzindua toleo jipya la mwaka 2023 la sera yetu ya biashara, ambapo tukio hili litaanza asubuhi saa 3 kamili asubuhi katika kumbi za Mlimani City hapa Dar es Salaam. Niwaombe wote tuweze kushiriki kwa pamoja. Lakini hata hivyo tutaendelea kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na nyinyi wanahabari tutaomba sana muungane nasi kutoa katika kufikisha elimu. Lengo kubwa ni kwamba watu waweze kuelewa toleo jipya la sera ya taifa ya biashara toleo la mwaka 2023 kwa sera yetu ya mwaka 2003.